E bana, mambo vipi wadau ambao mnanifuatilia kupitia TikTok na ambao mmesubscribe YouTube channel ya Motown TV kwa update zaidi. Leo nataka kushare na nyinyi experience yangu ya kwanza siku ambayo napanda ndege international flight, napanda ndege kwenda Europe. Niliweza kutransit Dubai, lakini video hii hapa na kuonyesha kwa siku ya kwanza nimeweza kufanya zile process za check in kwenda airport kama msafiri. Nilishawahi kwenda mara kadhaa kwenda kupokea watu mbalimbali, marafiki, ndugu zangu kupitia International Airport ya Dar es Salaam. Leo safiri na mimi, nataka nikuonyeshe, pengine kesho na kesho kutwa ukapata experience na wewe ukapata exposure, unasafiri kwenda Ulaya. Hautokuwa mshamba, utajua wapi pa kuingilia, wapi pa kutokea. Sasa tazama video hii hapa na kuonyesha step by step ukiwa unataka kwenda kusafiri na international flight. Kwanza kabisa ukishafika lazima ufanye check in. Utaenda kukaguliwa tiketi yako, ndege yako inaondoka saa ngapi, watakuhojihoji pale, watapima mabegi yako yana uzito kiasi gani, na kila begi yani kwenye tiketi yako watakuwa wamekupa ofa ya miaka miwili iliyopita nyuma ilikuwa ile ofa ni ya kilo 28 nadhani. Kilo 28 kama sikosei, kama nakosea mtu ataweza kunisahihisha kwenye comment hapo. Ukishafanya cheki, ukishapima uzito na kila kitu pale, kama kitu kiko sawa, mabegi yako yanachukuliwa na yanapelekwa kwenda kupakiwa kama mizigo, na wewe unasubiri kwenda kwenye kama tiketi yako imeandika gate C, unaenda kusubiri juu muda ambao time ya ndege yako inaondoka. Lakini kabla ya ndege kuondoka dakika kama 10 hivi ndio unapanda juu pale, mnaanza kuingia kwenye ndege 10 15 hivi. Yes, tazama hapa. Kwa sababu nilikuwa mshamba na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, niliangaza angaza macho airport Dar es Salaam. Nilitembea nikisema airport kubwa, Magufuli amejitahidi sana kujenga airport nzuri. Lakini watu mbalimbali ambao wameshapata exposure tofauti tofauti kusafiri nchi tofauti tofauti wakawa wananiambia hiyo sio airport bana, utaenda kukutana na airport huko za kibabe. Lakini tazama, hapa ni arrive. Kama mtu anataka kwenda kumpokea ndugu yake huwa anaingia anamsubiri hapa. Lakini kama unavyoona hapa, wengine watu wamekuja kusubiri ndugu zao, marafiki zao, wachumba zao, wamekuja kuwapokea. Tuendelee zetu na safari yetu ya kuweza kuijua airport ya Dar es Salaam. Sasa ikafika time ya kuingia kwenye ndege. Hapo ndo patamu bana, ilikuwa mara yangu ya kwanza, yaani nilikuwa na furaha ile mbaya. Wakati nimeshakaa kwenye ndege, tazama mazingira kwenye ndege, nilikuwa nashangaa sana, maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Naamini na wewe unaitazama video hii, kuna siku utasafiri na utaenjoy pia safari. Ilikuwa mara yangu ya kwanza, na leo naomba tuishie hapa. Wakati mwingine tutaendelea kuitazama airport ya Dubai. Nitakuonyesha airport ya Dubai jinsi ilivyo.
So the first one to your right on the cabin. Salam alaikum. Alaikum salam. Oh, this one is to Istanbul. This one is to Dubai. Thank you very much, sir. Mr. Mbegu, first one to your right side down the cabin.